The Green Tanzanite. First of all nataka kushukuru Mheshimiwa na the Film Board kutupa nafasi leo ku talk about our movie. Kifupi, mimi nimezaliwa Mwanza na ni Mtanzania na tumeanza almost kama miaka 4 kwenye hii kipindi or hii tuseme hii sector. Yes. Yeah, sa tulianza kuja kwenye tamthilia mbalimbali, movie mbalimbali, tukapata interest na tukaona bora na sisi tuanze kutengeneza movies. Lengo la Dar Squad TZ is kutengeneza movie, high quality movies, but at the same time kuwapa fellow Tanzanians chance ku express their talents. Watanzania kusema ukweli wana vipaji sana. If you see sector ya acting, ya directing, ya editing, kwa upande wa sanaa sisi tunajitahidi sana, na vile vile tunamshukuru Mama Samia ametoa support sana kwa ajili ya this sector, na tunashukuru vile vile Film Board on this katika sekta yetu tumejitahidi sana kushirikiana pamoja kufika mpaka tumejenga or tumetengeneza this movie. Main concept is tumeona kama talent ipo, vipaji vipo, lakini kuna support fulani tunahitaji. If you see kama mfano ukienda Kenya, South Africa, Nigeria, Egypt, nchi zingine movies ni iko kwenye very high quality and wanapata support sana na ni biashara moja kubwa sana. Hapa kwetu Tanzania vipaji kila kitu ipo, lakini kidogo tunahitaji ile support kufika target kama kwao, malengo kama kwao, ability kama kwao, na tume notice that tunahitaji our wananchi waanze kuingia kwenye theaters kuangalia movies, na theaters zetu kusema ukweli wanajitahidi sana, lakini our local movies hazifiki sana pale, na lengo letu kutengeneza this movie ilikuwa sio hata vile vile faida. Tumeamua kutengeneza high budget, high quality movie ili ionekane kama even sisi wa Tanzania tuna uwezo wa kutengeneza very good movies na inaweza ikafika kwenye our theaters na our people, wananchi, local people waweze kwenda kuona hizi movies. And tumejitahidi sana na tulivyo mheshimiwa amesema hapa tarehe 21 movie yetu inaanza pale Mlimani City na itakuwa premiere pale, na baada ya pale itacheza pale almost one month. Na tulikuwa tunajitahidi sana kama hii movies at least sisi wa Tanzania tujitahidi kwenda kuona pale, na after that tutajitahidi this movie tuipeleke kwenye outskirts mbalimbali, Dar es Salaam, mikoani, at least watu wetu waone kama bana sisi vile vile tuna kipaji na tumefanikiwa kutengeneza kitu kizuri.
Mr. Jaffa, mimi natoka sinema. Nataka kusema shukuru sana kwa Film Board. Nashukuru tupo hapo pamoja na nimefurahi sana kuona wote. Naweza kuongea Kiingereza au sio? Sawa, unajua somo inauma leo naongea Kiingereza afadhali. And yes, sasa we decided to release this movie in our cinema, and I met Mr. Vinod and his partner over here. And they were filmmakers. Yeah, I didn't know there were big filmmakers in Tanzania. Came, said, "I made a film." I'm like, "Okay, what's this film about?" He said, "It's about everything. It's about culture, it's about action, it's about mystery, it's about romance." Then I started thinking, I'm like, show me the trailer. Saw the trailer and I was like, wow. Mi sijawahi kuona movie kama hii Tanzania hapo, na mimi nimekaa hapo maisha yangu nzima pia. So ndo maana nimwambia sawa, tuweke kwenye sinema. Unajua sinema pale pata watu nyingi, kama wiki moja pata kama 5,000 hivi. Na mimi nafikiri ni muhimu kwa sababu hizo ni story ya watu wa Tanzania, au sio? Ni story yetu ya Mungu yetu, culture yetu, beliefs yetu na nchi yetu, au sio? So maana nimefurahi sana hii movie itatoka. Watu wa Tanzania wanaenda kuona picha imetoka kutoka watu wa Tanzania, au sio? So ndio maana nashukuru tena na asante sana, tumefika hapo na I'm very excited for this movie and I hope I see all of you at the cinema.
Nikiwakilisha wasanii wenzangu wa kike kwenye hii filamu ya The Green Tanzanite.
Kabla sijaendelea, ningependa kushukuru uongozi wa The Green Tanzanite kwa kunipatia kasi kwenye movie kubwa kama hii. Kwa kweli kufanya kazi kwenye hii movie ya The Green Tanzanite kwangu mimi ni kama ndoto, kwa sababu ni kitu kikubwa na kitu ambacho kimenipa experience kubwa sana ambayo nitatoka nayo from that movie na movie zingine zingine ambazo watatengeneza. Pia ningependa kuwakaribisha tarehe 25 kama viongozi wetu walivyosema kwamba tutakuwa tuna launch movie yetu pale. Ya, tarehe 21, sorry, tarehe 21 pale Mlimani City. Tunawakaribisha wote, tunawakaribisha wote na tunahitaji support yenu sana, kwa sababu wengine pia ni waigizaji wachanga. Tumejitahidi kuonesha uwezo wetu katika movie hiyo and huwezi kujutia siku hiyo. Huwezi kujutia kuangalia The Green Tanzanite, kwa sababu kwenye The Green Tanzanite unapata action, love story and everything. Karibuni sana.
Kwa majina anaitwa John Kimbo. Ni mwigizaji kwenye hii movie filamu ya The Green Tanzanite. Nimecheza kama Bonzo. Kwanza nipongeze uongozi wa Da Squad TZ kwa kunicast as member of one of the cast, kwa sababu ni chance ambayo watu wengi wangeitamani au wangeitaka, lakini tukapata sisi wachache na tukaonyesha uwezo wetu na ujuzi wetu accordingly to maelekezo ya madirector. Na kikubwa ambacho nilichokuwa nataka labda niongee hata uongozi wao pia wajue ni hii movie ni ya tofauti kidogo. Nimefanya kazi nyingi, nimeshiriki sehemu nyingi, uongozaji wake na jinsi mfumo mzima wa movie jinsi ulivyoenda mpaka movie nzima ikaisha ulikuwa ni mzuri, kwa sababu kuna sehemu zingine huwa tunapewa, ukiangaliwa tu unapewa mapenzi na vitu kama hivyo, lakini humu vimekaa vitu tofauti kidogo, kwa sababu tumeonyesha kwamba kila kitu kinaweza kikafanyika kutokana na talent uliopewa. Hivyo nishukuru sana uongozi kwa kunicast na nishukuru sana kwa kila kitu kilivyoenda, kwa sababu it's a new experience to sisi ambao ni actors wa hapa Tanzania. Tulikuwa tunatamani kufanya kazi ambazo ni international. Sasa na imetokea na tumefanya, basi tunashukuru sana. Na kitu kingine ni kuomba wadau ambao ni wa filamu, hata wapya ambao wanaweza wakajitokeza, watusapoti kwenye hili, kwa sababu sekta ya filamu ni sekta kubwa sana. Unaweza ukafundisha kupitia sekta ya filamu, unaweza watu wakaajiriwa. Kama kwenye hii kuna watu wengi wameajiriwa kupitia sekta ya filamu. Hivyo tunaomba wadau wa sehemu mbalimbali wajitokeze watusapoti siku hiyo ya tarehe 21 mwezi wa 4, kuanzia saa 12 jioni dakika 45 tutakuwa pale, tutakuwa movie yetu inaanza kulaunchiwa. Nashukuru sana.